Sisi tumenyimwa mpaka uhuru wa kusoma, na kukatengenezwa propaganda ya makusudi tu kabisa, ikaambiwa msisome vitabu vya Kishia. Lakini kukatengenezwa baya zaidi. Mashia wana elimu sana, alafu wanasoma sana mantiki, logic. Kwa hiyo usikae nao, na ukijadiliana nao watakushinda. Unatolewa ule uhuru wa kufanyaje? Uhuru wa kusoma, uhuru wa kufikiria, na mwisho uhuru wa kuabudu. Sasa ule uhuru ukanyang'anywa mpaka ikaambiwa usiwasikilize. Yaani pia ni kosa kubwa, ni kosa la jinai kukaa kuwasikiliza. Lakini baya zaidi, tukatengenezewa mazingira hata kuwauliza msiwaulize. Lakini naomba tu niwaambie mashehe na wanawachuoni na wasomi kwamba dunia leo imebadilika. Leo hii chochote unachokitaka unaweza kukipata, unaweza kukisoma. Kuuliza, unayo nafasi ya kuuliza, unayo nafasi ya kujibiwa. Na bahati nzuri tumekuwa na watu wazuri waliosoma pande zote mbili. Kama ni Uwahabi wameusoma vizuri, kama ni Ushia wameusoma vizuri, kama ni Usuni vile vile wameusoma vizuri.